Tumefika na kushuhudia mradi ambao unatekelezwa ambao una thamani ya zaidi ya bilioni 6 na mpaka sasa ulishafikia 50%. Tumeridhishwa na mwenendo wa ujenzi ambao unaenda. Tumeenda kushuhudia vyumba ambavyo mradi utakapokuwa umekamilika utakuwa unafanya kazi nzuri na utakuwa wa mfano katika nchi yetu. Tunaomba sasa, Mheshimiwa Waziri, moja ni kuwasaidia TBA waweze kukusanya madeni wanayoidai serikali kupitia taasisi zake. TBA uwezo wake wa kuenda kuwadai taasisi za serikali ni mdogo. Kupitia kwako we Mheshimiwa Waziri, unayo nafasi kubwa ya kuzisimamia taasisi za serikali ziweze kulipa madeni wanayodaiwa na TBA. Lakini pili, zipo kazi ambazo TBA wanafanya kama wasimamizi au kama wajenzi. Asilimia kubwa ya TBA maeneo ambayo wamefanya kazi hawalipwi na taasisi za serikali. Ninakuomba hili Mheshimiwa Waziri uendelee kuisimamia TBA kupitia maeneo hayo mawili ya madeni ambayo wanadai kupitia kwenye taasisi za serikali. Jingine ambalo Mheshimiwa Waziri tunakuomba sana Mheshimiwa, uwasaidie TBA kwenye maeneo ambayo wanamiliki, wanazozimiliki wao ndani ya nchi yetu. Hili ni usimamizi tu utakaofanya kupitia TBA. Miliki zile ziweze kuwa na hatimiliki na waweze kuziendeleza ili ziweze kuondoa migogoro kati ya halmashauri za miji au manispaa za miji ambazo kuna maeneo wamemiliki TBA.
Leo tumetembelewa na kamati ya Bunge ya miundombinu, kamati ya kudumu katika eneo hili la hapa Ghana Kota, na wamekuja kuangalia maendeleo ya mradi ambao tunautekeleza kwa vyanzo vya ndani vya fedha za Wakala wa Majengo Tanzania. Jengo hili ambalo ujenzi bado unaendelea tu kwa 50% ya utekelezaji, na ni jengo ambalo mpaka hivi sasa tunaendelea na utekelezaji. Kwa hiyo kamati ya Bunge ilivyofika, tumewapitisha kwa kuwapa taarifa na mambo ya msingi muhimu ambayo tumewaeleza ni wajibu tulionao wa kuendeleza maeneo yote nchi nzima ambayo hapo awali yalikuwa yako TAMISEMI, lakini mwaka 2016 yakarejeshwa Wakala wa Majengo Tanzania kwa ajili ya kuyaendeleza. Na maeneo haya yametapakaa nchi nzima. Moja kati ya maeneo ambayo tumekwisha endeleza ni kule Magomeni, Temeke Kota, lakini pia tuliona ni vema Mwanza kwa sababu ya uhitaji mkubwa wa nyumba, basi pia tuanze. Kwa hiyo katika eneo hili la Ghana Kota tumeanza hili tunaliita block la kwanza. Kuna block la pili ambalo tunaendelea nalo ambalo tunajenga kwa kutumia fedha za ruzuku. Kwa hiyo tumewapitisha kamati ya Bunge, wameona, lakini pia wameweza kuangalia chumba cha mfano, nyumba ya mfano katika jengo hili ambalo litakuwa lina uwezo wa kuchukua familia 14. Familia 7 zitakuwa ni kwenye upande wa vyumba viwili, familia 7 kwenye upande wa vyumba vitatu. Lakini pia tumewaeleza uzingatifu ambao tumeufanya kwa kuhakikisha kwamba maelekezo ambayo Wakala wa Majengo umeyapata hususan kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi ibara ya 55 sehemu ya H sehemu ya kwanza na ya pili, kwamba tuendeleze haya maeneo yote ambayo ni maeneo oevu. Lakini uzingatifu mwingine ni kuhakikisha kwamba wale ambao wana matatizo au ulemavu wa kuweza kutembea basi lakini pia waweze kupata huduma kama hizi. Kwa hiyo utaona hapa katika ujenzi tumezingatia kuwa na ramp, lakini pia tuna lift ambazo zinaweza kuwafikisha katika maeneo mbalimbali katika sakafu za juu. Baada ya hapa kuna maelekezo ambayo yametolewa na labda nijielekeze kwenye maeneo mawili tu. Eneo la kwanza, Mheshimiwa mwenyekiti wa kamati amesema ni vema Wakala wa Majengo Tanzania tuhakikishe kwamba haya maeneo ambayo yamerejeshwa kwa Wakala wa Majengo Tanzania tuhakikishe kwamba tunapata hati miliki ili tuweze kuondokana na changamoto za kuwa na ugomvi au watu ambao wanaweza wakanyemelea maeneo haya.
Lakini pili, amesema tuhakikishe kwamba katika uendelezaji wa maeneo haya tuhakikishe kwamba tunazingatia ubunifu ili majengo yaweze kuwa mazuri kuweza kuakisi ukubwa wa miji ambako tunajenga.
Mengine ambayo kamati inasisitiza ni kuwaomba TBA wawe na ubunifu, wajenge majengo mazuri ambayo yatakuwa na mvuto wa kibiashara, na wajenge majengo kwenye maeneo ambayo wana uhakika watapata wapangaji. Lakini wito wetu sisi kama kamati ya Bunge, tunaomba sasa sera za TBA za kuendelea kujenga majengo ambayo wanajenga kwa ajili ya kuwapangisha watumishi wa serikali, sasa wawe na utaratibu mpya ambao utajenga majengo na kuyauza. Itasaidia sana kuwawezesha TBA wawe na uwezo mkubwa na wasiendelee kuitegemea serikali kwa kila kitu. Mheshimiwa Waziri, bajeti ya TBA ni ndogo. Wito tunaohitaji kwako wewe Mheshimiwa Waziri, kwenye bajeti ijayo, jitahidini sana wizara yako muwasaidie hawa wapate angalau bilioni 50. Wana nafasi kubwa sana ya kuweza kuendeleza miliki wanazozimiliki. Mheshimiwa Waziri, eneo hili unaloliona, sina shaka majengo haya yatakapokuwa yamekamilika yatapata wapangaji wengi na nyumba zitakuwa chache. Sasa maeneo kama haya nchini yapo mengi. Ukienda kule Masaki wana maeneo, ukija pale Temeke kuna maeneo, ukija maeneo pale Magomeni kuna maeneo, Arusha wana maeneo mazuri mno. Wawezesheni ili waweze kujenga majengo ambayo yatawafanya TBA isiwe tegemeo mbele ya serikali.
Tija ya miradi hii ni wazi. Kwa kuanza ni wazi kwamba katika ujenzi wa namna hii tunajikuta tunajenga majengo machache kwenye eneo dogo ukilinganisha na hapo ilivyokuwa awali. Katika eneo ambalo saiti hii mnayoiona kulikuwa kuna nyumba mbili ambazo zilikuwa ni za familia nne, lakini hapa tunatarajia kuwa na familia 14 katika eneo ambalo zilikuwa zikiishi familia mbili. Hiyo ni moja. Kwa hiyo kwanza kuna nyongeza ya makazi, lakini pili katika kutekeleza hivi tunahakikisha kwamba tunazingatia mipango ambayo imewekwa na majiji au miji. Katika eneo hili uzingatifu ni kwamba kuwe na sakafu 7, lakini pia hapo awali hapa ilikuwa ni nyumba tu za kuishi, lakini utaona katika mpango wa uendelezaji wa eneo hili kutakuwa na maduka na tunatarajia kwamba kutakuwa na maduka 39 ambayo itakuwa inaendana pia na takwa la mpango miji wa eneo hili. Kama mnaona upande wa pili kuna kituo cha mafuta, lakini upande wa Makongoro Road pia kumekuwa na maduka katika maeneo mengi, lakini takwa ni kuhakikisha kwamba kunakuwa na makazi na biashara. Hiyo ni faida, lakini kuna faida zingine nyingi tu. Katika maeneo kama haya kuna wanafunzi ambao wanatoka vyuoni wanakuja kujifunza na wanatoka vyuo mbalimbali. Tumetoa takwimu kule ndani, tumekuwa na wanafunzi 13 ambao wanakuja kufanya field hapa, wanajifunza mambo mbalimbali ambayo yanaendelea. Lakini katika miradi kama hii, kama ambavyo mnafahamu, kuna wazabuni ambao wanaleta vifaa mbalimbali vya ujenzi. Katika kufanya hivyo, wao wanavoleta, maana yake sisi wakati tunanunua kuna kodi ambayo inaingia serikalini. Na ukiachilia hivyo, hatima kabisa kuna wanufaika ambao ni wale ambao watakuwa wanaishi katika maeneo haya au ambao watapanga katika kufanya biashara katika maeneo haya ambao pia watalipa kodi.